Hii ni DUNIANI LEO kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Shule za DRC zimefunguliwa leo baada ya kufungwa miezi 4 kutokana na janga la korona. Watu waliokuwa na silaha wamewaua wafanyakazi 6 wa msaada huko Niger. Baraza la mawaziri Lebanon la jiuzulu kufuatia mlipuko uliozuka huko wiki iliyopita. Hujambo, karibu katika matangazo ya DUNIANI LEO kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa huko DRC kwamba hatimaye shule zimefunguliwa baada ya kufungwa kwa miezi 4 kutokana na janga la korona. Shule za sekondari na shule za msingi kwa wanafunzi walioko muhula wa kidato cha 6 na vile vile vyuo vikuu ndio ambao wataanza kurejea shuleni. Mwandishi wetu Austere Malivika anatueleza zaidi.
Wanafunzi wa shule hivi leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerudi shuleni baada ya miezi 4 ya kuwa nyumbani kutokana na maambukizi ya janga la korona. Mjini Kinshasa hivi leo Rais Felix Tshisekedi alitembelea shule mbalimbali kuzungumza na walimu kuangalia hali ilivyo na mikakati iliyochukuliwa na serikali kuhakikisha wanafunzi wanaepuka maambukizi na kuvaa barakoa. Mjini Goma hali ni hivyo hivyo, ambapo wanafunzi wa mwaka wa 6 wa sekondari na vile wa mwaka wa 6 wa shule za msingi na wa mwisho wa vyuo vikuu wamerudi shuleni.
Leo nimefurahi kukutanana na wenziwe kwa sababu nimekutana nao na ndajisikia furaha.
Tunavaa cache-nez kwa sababu tujikinge na maradhi ya coronavirus.
Nimevaa hii cache-nez kwa sababu ya kujikinga coronavirus.
Kabla ya kuingia katika shule, wanafunzi wanalazimishwa kuosha mikono na kuvaa barakoa, ikiwa ni masharti ya viongozi wa shule waliopewa kutoka Wizara ya Elimu.
Njo sheria walitupatia, katuambia mtoto mwe havale barakoa hapashwe ingia musali, hatupashwe muadmete.
Mwalimu na Babone Kube asema wale wasiokuwa na barakoa hawawezi kuingia shuleni.
Mtoto njo aitikiwe kuingia somoni, ilifaa anavaa barakoa yake juu asiambukize wengine watoto hii virusi ya corona, juu hatuwezi viona kwa macho.
Katika vyuo hatua kali zimechukuliwa na kuweka vipima joto kwenye milango kabla ya wanafunzi kukubaliwa kuingia darasani, anasema Luanda Kamala Priska, waziri wa elimu Kivu Kaskazini.
Tena pia tunakuwa na thermoflash ya kuchukua temperature ili watoto wakati watenda shuleni wasiweze kuambukizwa, lakini na ndani ya shule wanapashwa kurespecte distance ya 1 metre.
Shule zimeanza huku kukiwa wasiwasi miongoni mwa wananchi kuhusu maambukizi ya korona yanayoendelea kushika kasi hata kusababisha vifo vya watu wazima na wazee. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Uchunguzi unaendelea Niger kufuatia shambulizi lililofanywa na watu waliokuwa kwenye pikipiki wakiwa na silaha na kuua wafanyakazi 6 wa msaada wa Ufaransa, mlinzi wa Nigeria na dereva katika mbuga ya wanyama huko Niger Jumapili. Kundi hilo lilivamiwa katika mbuga ya Twiga, kilomita 65 kutoka mji mkuu wa Afrika Magharibi, Niamey. Gavana wa Tillaberi, Tijan Ibrahim Katiella, ameliambia shirika la habari la Reuters. Waziri wa ulinzi wa Niger, Issoufou Katambe, ameongeza kusema kuwa watu hao 6 walikuwa wafanyakazi katika shirika la kimataifa la msaada. Hapo awali maafisa waliotaja kuwa ni watalii. Msemaji wa shirika la msaada la kimataifa Ufaransa, Acted, amesema kuwa wafanyakazi wake walihusishwa pia. Hakuna aliyedai haraka kuhusika na shambulizi hilo, lakini Ufaransa na nchi nyingine zimeonya watu kwenda Niger katika maeneo yenye wanamgambo ikiwemo Boko Haram na Islamic State. Na waziri wa sheria wa Lebanon, Marie Claude Najme, amesema amewakilisha barua ya kuacha kazi serikalini kufuatia mlipuko mkubwa uliotokea nchini humo wiki jana.
Najmi amesema katika taarifa yake anajiuzulu kutokana na kutojisikia kuendelea kuongoza katika taifa hilo, na bila kuwa na mabadiliko muhimu ya mfumo haiwezekani kufanya mageuzi ambayo wanafanyia kazi kuyafikia. Ametoa wito kwa serikali yote kuachia madaraka na kusema kuwa ameshinikiza kufanyika uchaguzi wa haraka kutokana na ukubwa wa mzozo Lebanon. Waziri wa habari Abdel Samad na waziri wa mazingira Damiano Kattar walijiuzulu Jumapili wakati serikali inapata shinikizo kubwa kutokana na mlipuko uliotokea Beirut. Viongozi wa kimataifa walijiunga katika mkutano wa njia ya mtandao ulioongozwa na Ufaransa na Umoja wa Mataifa baada ya janga hilo kwenye bandari ya Beirut na kuchangisha karibu dola milioni 300 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu ambao utapelekwa moja kwa moja kwa raia wa Lebanon. Na takriban watoto 97,000 hapa Marekani wamepimwa na kukutwa na virusi vya korona katika kipindi cha wiki mbili zilizopita za mwezi Julai peke yake. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya kutoka Jumuiya ya Madaktari ya Watoto. Ripoti hiyo inasema takriban watoto 338,000 wamepimwa na kukutwa na virusi hivyo tangu janga hilo kuanza, ikimaanisha kuwa zaidi ya robo tatu wamepimwa na kukutwa na virusi hivyo wiki mbili tu zilizopita. Ripoti hiyo inakuja wakati ambapo wazazi na viongozi wa juu wanakabiliana na changamoto ya kufunguliwa shule wakati maambukizi yakiendelea kwa kiasi kikubwa katika baadhi ya maeneo ya nchi. Zaidi ya maambukizo 7 kati ya 10 yalikuwa katika maeneo ya kusini na magharibi, kwa mujibu wa ripoti hiyo ambayo inategemea maelezo kutoka majimbo 49 ikiwemo Washington DC, Puerto Rico na Guam. Hesabu zinaweza kuwa juu zaidi kwa sababu ripoti haikuonyesha taarifa kutoka Texas na taarifa kutoka maeneo ya jimbo la New York nje ya mji wa New York City. Akizungumza katika mkutano huko Geneva leo, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hata katika nchi ambako maambukizi yapo juu yanaweza kudhibitiwa kwa kushirikishwa wajibu wote wa serikali na jumuiya.
This week we will reach 20 million registered cases of COVID-19 and 750,000 deaths. Behind these statistics, there is a great deal of pain and suffering. Every life lost matters. I know many of you are grieving and that this is a difficult moment for the world. But I want to be clear. There are green shoots of hope, and no matter where a country, a region, a city, or a town is, it's never too late to turn the outbreak around.
Muungano wa waandishi wa habari unaoandikia vyombo vya habari vya kimataifa kutoka Afrika Mashariki umetaka serikali ya Ethiopia kumwachilia huru mwandishi wa kujitegemea raia wa Kenya Yasin Juma. Juma anazuiliwa nchini Ethiopia baada ya kukamatwa akifanya kazi wakati wa maandamano kufuatia kuuawa kwa mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa mwezi uliopita. Muungano huo wa waandishi wa habari uliandika kwenye Twitter kwamba licha ya Yasin Juma kupewa dhamana ya mahakama bado anazuiliwa. Alifunguliwa mashtaka ya kuchochea na kujihusisha na ghasia baada ya kukamatwa nyumbani kwake mwanaharakati wa haki za kiraia Jawar Mohammed. Aliambia mahakama kwamba alikuwa nyumbani kwa mwanaharakati huyo kwa mahojiano. Nyumba katika mji wa kale wa Sanaa ambazo zimetambuliwa na UNESCO kama turathi za kimataifa zinaanguka kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa muda wa miezi kadhaa. Nyumba hizo zilizojengwa kwa matope ya kahawia na nyeupe zinatambuliwa kihistoria tangu karne ya 11 na zimekosa uangalizi kutokana na miaka mingi ya vita. Karibu nyumba 5,000 katika mji huo wa kale zina paa mbovu na paa za nyumba karibu 107 zimeanguka. Umoja wa Mataifa umetaja mvua inayonyesha Sanaa, Yemen, iliyoanza katika mwezi Aprili kuwa janga kubwa la kibinadamu. Rais wa Mauritania ameunda serikali mpya baada ya baadhi ya mawaziri wake kutajwa katika ripoti ya ufisadi katika serikali aliyekuwa Rais Ould Abdelaziz. Rais Mohamed Ould Ghazouani amekiri kwamba mabadiliko hayo yametokana na ripoti hiyo. Miongoni mwa waliofutwa kazi ni waziri mkuu na mawaziri watatu waliotajwa kwenye ripoti hiyo ambayo Iliangazia uuzaji wa mali za serikali na jinsi pesa kutoka kwa uuzaji wa mafuta zilivyotumika. Ofisi ya rais imesema kwamba hatua ya kuwaondoa mawaziri hao itatoa fursa kwao kujitetea na kubaini kama hawana makosa yoyote. Karibu miili ya watu 43 imepatikana baada ya kutokea maporomoko makubwa ya ardhi kufuatia mvua kubwa kusini magharibi mwa India. Maporomoko hayo yamefunika darzeni ya makao ya wafanyakazi wa kuchuma majani chai. Maporomoko yametokea katika wilaya ya Idukki, kilomita 250 kutoka mji mkuu wa jimbo la Kerala, Thiruvananthapuram. Vyombo vya habari vya India vinaripoti kwamba watu 78 walikuwa wakiishi katika sehemu hiyo na wengi hawajapatikana. Na mlima volkeno wa Sinabung ulio kwenye kisiwa cha Sumatra nchini Indonesia umelipuka na kusukuma jivu umbali wa mita 5,000 kuelekea angani. Hakuna mtu amejeruhiwa katika tukio hilo la leo asubuhi. Wakazi wa kijiji hicho wameshauriwa kukaa umbali wa kilomita 5 kutoka kwa mlima huo. Watu 30,000 wamelazimika kuhama sehemu hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Vijiji kadhaa vimefunikwa na jivu umbali wa kilomita 20.
Naam, na wakati idadi ya kesi za virusi vya korona nchini Marekani zikiwa zimevuka milioni 5, mazungumzo katika bunge la Marekani kuhusu msaada mpya kwa ajili ya ahueni kutokana na janga la COVID-19 bado yamekwama na kumsababisha Rais Donald Trump kutia saini amri ya kiutendaji katika mpango wa ahueni. Mwandishi wa VOA Asia Sarai anaripoti na Harrison Kamau anasoma ripoti yake.
Spika wa bunge Nancy Pelosi na waziri wa fedha Steven Mnuchin jana Jumapili wamesema kuwa walikuwa wako wazi kuanza tena mazungumzo kuhusu msaada unaohusu COVID-19 baada ya wiki kadhaa za mashauriano kushindwa kusonga mbele na kumchochea Rais Donald Trump kuchukua hatua za kiutendaji ambazo Wademokrat wanadai zina matokeo madogo sana katika kupunguza mzigo mkubwa wa kifedha kwa Wamarekani.
So the Democrats were just unwilling to do anything.
Kwa hiyo wa Democrat hawataki tu kufanya kitu chochote. Wanachofikiria ni jinsi ya kuiba kura katika uchaguzi. Tumejadiliana jana na Jeff, ambapo walitaka mambo kadhaa wa kadhaa kuhusu upigaji kura kwa njia ya posta. Hawakutaka uthibitisho wowote wa saini. Walikuwa wanauliza mambo ambayo hayahusiani na kile ambacho tumekuwa tukizungumzia. Tumeyapitia mambo haya ya kawaida kwa muda mrefu, kwa wiki kadhaa. Huu ni wakati wa kuchukua hatua.
Trump aliwaambia wanahabari huko New Jersey kabla ya kurejea Washington DC Jumapili kwamba kusimamisha kwa muda ukusanyaji wa kodi kwenye mishahara huenda likawa jambo la kudumu. Amesema kuwa kufanya hivyo hakutakuwa na athari yoyote kwa mafao ya uzeeni kwa sababu malipo yatatoka kwenye mfuko maalum. Wademokrat ambao wamesukuma mafao ya malipo ya dola 600 kwa wiki walau kwa Wamarekani milioni 18 wasiokuwa na ajira wanasema amri hiyo ya kiutendaji haijachukua hatua za kutosha.
Unfortunately, the president's executive orders described in one word can be paltry, in three words, unworkable, weak, and far too narrow.
Bahati mbaya, amri za kiutendaji za rais zinaweza kuelezewa kwa neno moja tu, ndogo, na kwa maneno matatu hazifanyi kazi, dhaifu na finyu mno.
The event at the country club is just what Trump does, a big show, but it doesn't do anything.
Tukio lililofanyika Country Club ni mambo ambayo Trump huyafanya kuwa ni jambo kubwa, lakini halina tija yoyote.
Trump does a big show, but it doesn't do anything.
Amri hiyo pia inajumuisha kutokatwa kodi katika mishahara, lakini haiwalindi wa Marekani katika hatari ya kufukuzwa kazi.
There's no money to help us with elections, no money to help us with the post office, very little money to feed children, no money to feed children, and no real help for eviction of people.
Hakuna fedha za kutusaidia katika uchaguzi, kuna fedha kidogo kuwapatia chakula watoto, hatuna fedha kuwalisha watoto wetu, na hakuna msaada wa kweli kuwasaidia watu wasifukuzwe majumbani.
So for eviction of people. So they leave out a lot.
Lakini utawala wa Trump unasisitiza kwamba hatua hiyo ya haraka ni muhimu kwa sababu ya mvutano uliopo huko Capitol Hill.
The Democrats rejected various compromises, at least twice, to my knowledge.
Wademokrati wamekataa maelewano mbalimbali, ninavyokumbuka mara mbili wamepinga.
The president felt he had to take action, felt he had to take action, and it will be timely action, and it will be temporary action, to be sure.
Rais amehisi ni bora achukue hatua, na itakuwa hatua katika muda mwafaka kabisa. Itakuwa ni hatua ya muda tu.
Baadhi ya wakosoaji wamehoji uhalali wa amri ya kiutendaji ya Trump na hivyo kuna matarajio ya kuona changamoto za kisheria kuhusu mamlaka yake. Kwa mujibu wa sheria za Marekani, bunge lazima liidhinishe sheria ya matumizi. Waziri wa fedha Steven Mnuchin amekiambia kituo cha televisheni cha Fox News jana Jumapili kwamba hatua za Trump zilipata baraka kutoka kwa washauri wake wa kisheria. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tutarejea baada ya sekunde chache, mtazamaji.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya simba ulimwenguni kila tarehe 10 mwezi Agosti, kuna hofu kubwa ya kutokomea kwa wanyama hawa wenye hadhi kubwa barani Afrika. Wataalamu wa mazingira wanasema iwapo juhudi za kuwahifadhi hazitaanzishwa, basi huenda wakatokomea kabisa, kama anavyoripoti mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la World Animal Protection Africa, idadi ya simba wanaoishi katika bara la Afrika imepungua kutoka 200,000 hadi kufikia 20,000, idadi ambayo ameitaja kuwa imetokana na biashara ya kuuza mifupa ya simba na sehemu zingine za miili ya simba kutumika kama dawa za kienyeji.
Here in Africa, currently we are talking about an estimated 20,000.
Barani Afrika kwa sasa tuna simba 20,000 na cha kusikitisha ni kuwa idadi hiyo inaendelea kushuka kila mwaka. Nchini Kenya tuko na simba 2,000 tu na masaibu wanayopitia wanyama hawa ni mengi.
Certainly that number has been going down year by year.
Lakini changamoto kuu dhidi ya wanyama hawa ni kuwa wanauzwa, na sasa biashara haramu imekuwa pigo kubwa sana.
Kenya, we are talking about only 2,000 elephants.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya simba duniani, ripoti kutoka shirika la World Animal Protection inaeleza kuwa kando na uwindaji haramu, baadhi ya tamaduni za Kiafrika ni mojawapo ya sababu kuu ya idadi ya simba kupungua.
They create conditions such as what will exist in the wild and try and there.
Wanatengeneza mazingira ambayo yanafanana na porini na kujaribu kuwauza pale.
And in those situations, it is important to highlight that their welfare is seriously compromised.
Lakini katika hali hiyo ni vyema kuelezea kuwa hawatunzwi vizuri, hawana maji ya kutosha, hawana chakula cha kutosha, hawana nafasi nzuri ya kuwa na maisha kama vile waliokuwa nayo porini.
They don't have enough water.
Daktari Mwenda Mbaka, mshauri wa shirika la World Animal Protection, anasema kuwa bara la Afrika ndicho kitovu cha uwindaji haramu wa simba, jambo linaloweka maisha wanyama hawa katika hatari kubwa sana.
Serikali za madunia, si Afrika peke yake, wameshindwa kudhibiti legal trade. Maanake kama from $40 billion, $20 billion ni njia haramu, watawezaje kudhibiti? Yaani kama sasa hivi tuseme serikali imepima ikaona tukitoa simba 100 Kenya hakutakuwa na shida, tutoe simba 100 kwa njia halali kulingana na zile hesabu za utafiti ya kwamba haitakuwa na impact kwa environment. Sasa kupitia hapa na ile njia halali ya haramu, watolewe wengine 100 waende kuchangia ile biashara ya haramu, simba si wataisha?
Jukumu la kuwatunza simba na wanyama wengine haliwezi kufua dafu iwapo jamii zinazoishi kando ya mbuga za wanyama hazitahusishwa katika mipango ya kuhifadhi mbuga hizo. Haya ni kwa mujibu wa wanaharakati wa mazingira ambao pia wanaonya kuwa uhasama baina ya wanyama na binadamu ni tishio kubwa kwa maisha ya baadaye ya wanyama wengi duniani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na waziri wa afya huduma za kijamii Alex Azar wa Marekani amekutana na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen leo Jumatatu katika mkutano wa hali ya juu wa afisa wa Marekani tangu kuvunjika kwa ushirikiano rasmi wa kidiplomasia baina ya Washington na Taipei mwaka 1979. Tsai aliwaambia waandishi wa habari katika jengo la ofisi ya rais kwamba anatazamiwa kuwa na ushirikiano wenye matunda bora zaidi kwa ajili ya kushughulikia janga la virusi vya korona na masuala mengine ambayo yatachangia maendeleo ya amani katika eneo hilo la Indo-Pacific. Azar amepongeza Taiwan kwa juhudi zake katika kukabiliana na COVID-19 na kusema kwamba hayo ni mafanikio ya wazi na demokrasia katika utamaduni wa Taiwan. Na polisi wa Hong Kong leo wamemkamata mmiliki maarufu wa vyombo vya habari Jimmy Lai na kuvamia makao makuu ya ofisi zake, hatua ya juu tangu China ilipopitisha sheria kali za usalama dhidi ya mji huo mwezi Juni. Mmoja wa wakurugenzi kutoka kampuni ya Lai kwa jina Mark Simon kupitia ujumbe wa Twitter amesema kuwa Lai amekamatwa kwa madai ya kushirikiana na mataifa ya kigeni. Lai mwenye umri wa miaka 71 ni mmiliki wa gazeti maarufu la Hong Kong na Apple Daily na pia ni mwanaharakati mkubwa wa demokrasia anayekosoa utawala wa kidikteta wa mji huo mara kwa mara. Akiwa amevalia barakoa, Lai ameonekana kwenye video fupi akitolewa kwenye nyumba yake na polisi waliokuwa wamevaa glavu na barakoa pia.
Na kisha kupelekwa kwenye ofisi za kampuni yake ya Next Digital kabla ya kupelekwa kituoni. Pia polisi wa Hong Kong wanasema kuwa watu 7 wakati ya umri miaka 39 na 72 wamekamatwa kwa madai ya kukiuka sheria mpya za kiusalama, ingawa majina yao hayajawekwa wazi. Polisi wanasema kuwa misako ya ukamataji inaendelea mjini Hong Kong dhidi ya wale wanaokiuka sheria hizo mpya zilizowekwa. Na maafisa uchaguzi huko Belarus wamesema Jumatatu kwamba kiongozi wa kimla wa muda mrefu Alexander Lukashenko ameshinda katika muhula wa sita kwa asilimia 80 ya kura. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema mtu mmoja aliuawa na dazani kujeruhiwa katika operesheni za polisi kwa waandamanaji katika uchaguzi huo uliofanyika Jumapili. Tume ya uchaguzi ya nchi hiyo imetangaza leo kura zote zimehesabiwa na Lukashenko amepata asilimia 80.23 ya kura, wakati mpinzani wake mkubwa Svetlana Tsikhanouskaya amepata asilimia 9 tu ya kura. Tangazo hilo linaweza kuchochea ghasia na wafuasi wa upinzani ambao wanaamini kwamba matokeo ya uchaguzi yaliibwa na wana mpango wa kufanya maandamano leo. Maelfu ya watu waliingia mitaani kwenye mji wa Belarus Jumapili usiku wakipinga matokeo ya awali yaliyoonyesha Lukashenko amepata ushindi mkubwa. Hata hivyo, Tsikhanouskaya amepinga matokeo hayo.
Karibu katika michezo. Mwanariadha wa Kenya ambaye ni bingwa wa mbio za kuruka vihunzi za mita 3000 Conseslus Kipruto amekutwa na maambukizi ya COVID-19 na atashindwa kushiriki katika ufunguzi wa mbio za Diamond League mjini Moscow siku ya Ijumaa. Amethibitisha taarifa hizo ambapo alielekea katika mbio hizo akiwa na rekodi bora kabisa ya kukimbia kwa dakika 8 na sekunde 0.12. Amesema kwamba alikuwa katika hali nzuri ya kushiriki mashindano hayo na alitarajia kuvunja rekodi ya dunia ambayo kwa sasa inashikiliwa na mwanariadha wa Qatar mwenye asili ya Kenya Saif Said Shaheen ya dakika 7 sekunde 53.63. Baada ya mashindano ya Diamond League kukamilika, kunatarajiwa kuwa na matukio mengine katika miji ya Stockholm, Lausanne, Brussels, Rome, Doha na mji wa China ambao bado haujatajwa. Timu ya Manchester United inakutana na timu ya FC Copenhagen usiku huu katika robo fainali ya ligi ya Europa. Timu hizo mbili zinarejea uwanjani katika michuano ambayo itafanyika nchini Ujerumani kwa kuchezwa mchezo mmoja tu badala ya mfumo wa michezo miwili ya nyumbani na ugenini kufuatia janga la COVID-19. Kocha wa United Ole Gunnar Solskjaer anataka kutumia mchezo huo kujihakikishia nafasi yake akiwa na klabu hiyo kama kocha mkuu, kwani matokeo ambayo hayatafurahisha yanaweza kuhatarisha kibarua chake. Wakati huo huo, timu ya Inter Milan ilifanya mazoezi yake katika uwanja wa Dusseldorf, Ujerumani Jumapili kabla ya mchezo wake wa robo fainali ya ligi ya Europa dhidi ya timu ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Mshambuliaji wa Argentina Lautaro Martinez alianguka katika hali ya kushangaza Wakati mazoezi ya timu hiyo yakiendelea, lakini aliendelea na timu baadaye baada ya kuamka na kujikuta yuko katika hali njema licha ya kutojulikana kilichomsibu. Inter inaendelea kupambana ili kupata kikombe cha mashindano makubwa na kuondoa ukame huo wa miaka 9. Hakuna klabu ya Italia iliyoshinda kombe hilo linaloandaliwa na shirikisho la mpira Ulaya UEFA toka mwaka 1999. Katika mashindano hayo hapo kesho, Wolverhampton itapambana na Sevilla huku Shakhtar Donetsk ikipambana na FC Basel. Wachezaji wawili wa timu ya Atletico Madrid waliokuwa wakitarajia kusafiri kwenda Ureno kwa ajili ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ni tukio la kwanza kuhusisha virusi vya korona kwa klabu inayoshiriki hatua za mwisho za kombe hilo kubwa kwa vilabu mabingwa wa Ulaya. Michezo ya mwisho itaanza mjini Lisbon siku ya Jumatano, yakifanyika chini ya kanuni kali za afya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona ili kusimamisha kumalizika michuano hiyo. Nusu fainali na fainali itakayopigwa Agosti 23 pia itafanyika mjini Lisbon. Hakuna klabu nyingine inayoshiriki nusu fainali iliyoripoti kuwa na maambukizi ya korona kwa wachezaji wake katika siku za hivi karibuni. Na Diego Maradona ambaye anaifundisha timu ya Gimnasia de la Plata ameshauriwa kutofika mazoezini katika wiki 3 za mwanzo ikiwa ni kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Timu hiyo ya ligi kuu ya Argentina itarejea mazoezini wiki hii. Hata hivyo, wachezaji wake 17 walikutwa na maambukizi hayo baada ya kufanyiwa vipimo na shirikisho la vilabu vya ligi kuu. Maradona ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 59 amekuwa akikabiliana na matatizo mengi ya kiafya toka aliposimama kucheza soka hapo mwaka 1997. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana mtazamaji kuwa nasi katika matangazo ya leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania, lakini vile vile hapa Marekani. Kupata habari zenye uhakika zaidi ni katika Duniani Leo. Usiache kutuangalia. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu katika mtandao wetu wa voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Na vile vile siku ya kesho kama kawaida ni Jumanne, na huwa tunakuwa na ile makala ya afya. Si mwingine Hadija Riami atatuletea makala hiyo. Usiache kututizama. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.